Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo, siku mpya ambao Mungu wetu ametukirimia. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kuwepo kwetu leo hii tunajua ni huruma na rehema za Mungu. Hatukustahili ila yeye ametustahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikupongeze wewe pia ambao umepata nafasi ya kuwepo siku ya leo. Tumehurumiwa na kurehemiwa na Kristo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu kuna waliolala kama sisi hawajaamka, lakini kuna wengine wameamka, siku wameiona, lakini wako katika maumivu na machungu na mateso makali. Wengine wako hospitalini hawajui hata sasa hivi ni saa ngapi, hawajui leo ni siku gani. Kwa mimi na wewe ambao tumefadhiliwa na Bwana, ambao tumeweza kuamka na tunajua leo nini kinachoendelea, basi tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante na jina lake litukuzwe. Haleluya. Nikukaribishe katika nuru yetu ya siku na katika mwendelezo wa maombi yetu ambao tunaendelea nayo. Leo ni siku ya 20, kwa sababu tulianza tarehe 2, leo ni siku ya 20. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametembea na sisi, lakini tutakapomaliza kesho siku ya 21, haimaanishi ndio mwisho wa maombi. Tukumbuke nuru yetu ya siku huwa ni kila siku asubuhi tunakutana na nuru ya siku. Haya ilikuwa tu ni maombi maalum kwa ajili ya mwaka 2025. Nikukaribishe sasa mpendwa wangu katika neno linalotuongoza siku ya leo. Litapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 60. Nabii Isaya ile sura ya 60. Nabii Isaya sura ya 60. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza, nasema: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako ukatazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujilia wewe. Wana wako wanakuja kutoka mbali, na binti zako wamebebwa migongoni. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari umegeuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana na wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba. Wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaikuza nyumba ya utukufu wangu. Mstari wa 8 anasema, ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitamjengea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali na fedha na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nitakurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona vitu ambavyo Mungu anaviahidi hapo kupitia hiyo mistari. Lakini kitu ambacho nakitafuta zaidi hapo, kumbuka ni mwaka mpya. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kupita kwenye mwaka. Anasema hata kama giza itafunika kabila za watu, lakini wewe halitakufunika, nuru itakuzukia wewe. Mwambie Mungu, nuru yako ikaniangazie. Umesema niondoke niangaze, angaza njia zangu, angaza kazi zangu, angaza biashara zangu, niangazie Bwana. Chochote ambacho kitawashinda wengine, Mungu nipe neema mimi ya kuvuka mahali ambapo wengine watalia. Bwana Yesu nisaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mimi nipate amani na kushinda na kutoka hapo. Ukaniletee watu wengi wema, ukanikusanyie vitu vyangu vizuri vikanijie, haki zako na ahadi zako ulizoniahidia nikazipate mwaka 2025. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya rafiki. Kwa hiyo utakwenda mbele za Mungu kuomba, kwa sababu yeye amesema ondoka uangaze. Mwambie 2025 mimi nitaangaza. Kiri kwa kinywa chako, hakuna atakaye kuja kukukilia wewe mema. Wengine watasema uharibikiwe, ushindwe, ufukuzwe kazi, uteseke, uumwe. Kwa hiyo wewe ndio una nafasi kubwa ya kujitabilia wewe nini unataka, nini kitokee. Mwambie nitaangaza. Anasema ondoka uangaze. Mimi nitaangaza 2025 nitaangaza kwenye kazi zangu, kwenye utumishi wangu, kwenye biashara, kwenye ndoa yangu nitaangaza. Hakutakuwa na machozi kwenye ndoa yangu. Kibali na heshima kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, tutaangaza. Hakutakuwa na giza, hata kama wengine watafunikwa na hilo giza, lakini kwa jina la Yesu Kristo mimi nuru ya Bwana itanizukia, nitamiliki, nitafurahi, nitatoka na kushangilia. Yaliyo ya kwangu yote yatapata kibali. Tutazingirwa kwa utukufu wa Bwana. Watu watakuja na kututumikia, sifa zetu zitaenea kila upande. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo tuna sababu za kwenda mbele za Bwana na kuomba. Wewe jitabirie kupitia maneno hayo ambayo unayasoma hapo. Yaani hakuna atakaye, anasema na mataifa wataijilia nuru yako. Mwambie Mungu mataifa wakaijilie nuru yako. Nini hicho ambacho unafanya, kila ambacho unacho, watu wakakijie. Yaani kiwe nuru, kishine, kwa sababu amesema ondoka uangaze. Niangaze kwenye nini? Taja hicho ambacho unafanya, kiangaze kwa watu na watu kiwavute wengi kuja, kwa sababu katika kuvutwa wengi kuja ndio mafanikio yako, ndio mafanikio yangu. Biashara ninayofanya ikiangaza, watu wengi wataijia, ndio mimi kufanikiwa, ndio mimi kupata fedha ya kutumikia Mungu na kufanya mambo mengine, na mimi kuonyesha mafanikio katika jamii. Kwa hiyo chochote ambacho nakifanya, mwambie Mungu, nuru yako ikaangaze, nuru yako ikaangaze, niangazie, angazia ndoa yangu, tukae kwa amani na furaha, tukauone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Jitabirie mwenyewe mpendwa wangu, usisubirie mwingine aseme. Kuzimu inapandikiza mavitu mabaya, lakini kwa vinywa vyetu Mungu ametupa mamlaka ya kuzungumza, na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuumba na kukamilisha hicho ambacho tutakuwa tumekizungumza. Maana vyote tunataka kuvifanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kuangaza kwangu na kuinuka nikaangaza, sio tu kwa ajili ya kuonyesha fasheni, sio kwa ajili ya kukomesha mtu fulani. Ninataka jina la Bwana litukuzwe. Ninataka Yesu atukuzwe kupitia mimi. Amen. Na kwa sababu Mungu ajibu maneno ya kinywa, anajibu dhamiri ya moyo. Ninaposema Mungu niangazie njia zangu, ninataka nini? Kuwatesa watu, kunyanyasa watu? Nataka Mungu atukuzwe, maana kile anachokifanya anakifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo mpendwa wangu na rafiki unayenisikiliza mahali popote ulipo, kitu cha kwanza ujue dhamiri yako ndani yako inataka nini. Umeelewa? Ujue moyoni mwako, huku Mungu anajibu cha moyoni, hajibu tu cha mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha moyoni ndicho kinachokupa wewe kujibiwa. Kwa hiyo mwambie Mungu, niangazie njia zangu ili jina lako lipate kutukuzwa. Amen. Gideoni anaenda kumuua Goliati sio kwa sababu aonyeshe ushujaa kwamba aliwahi kupiga ili kuwaonyesha kuwakomeshea. Alitaka jina la Bwana wake litukuzwe ili aonyeshe kwamba yule Mungu aliyekuwa pamoja naye kule polini anaweza kufanya kuua hata hao wanaolidhihaki jina lake. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jitamkie, jitabirie, jipende. Yaani kwa kadri unavyotamka ndio inaonyesha unajipenda au unajichukia. Kwa sababu ukisema hivyo hivyo tu ni miaka kama mwaka mwingine. Mimi ninachojua hakuna mwaka kama mwaka mwingine. Kama siku huwa ni mpya kila siku, hata mwaka ni mpya. Lakini atakayeweza kuufanya kuwa mpya sio jirani yako, ni wewe mwenyewe utakayesababisha huu mwaka uonekane mpya, kwa sababu mwaka ni ule ule, miezi ni ile ile, siku ni zile zile, ila mabadiliko yanakuwa ndani yako wewe.
Upya wa kitu unakuwepo ndani yako wewe mtu wa Mungu. Kwa hiyo nikukaribisha rafiki yangu na mpendwa wangu katika maombi haya. Kitu cha kwanza tutakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya shukurani. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na namna ambavyo Mungu ametulinda, ametupigania usiku kucha, ametuzuilia mabaya na hatari zote. Jambo jingine tutakwenda mbele zake kwa ajili ya kuomba toba. Namuomba Mungu atusamee. Wapendwa wangu, sisi ni wadhambi. Yaani mwanadamu tu anasema mawazo yake toka ujana wake ni mabaya. Sisi tunawaza mabaya. Yaani mawazo yetu hayampendezi Mungu. Tunawaza vitu visivyofaa. Ndio maana tunatakiwa kutubu kila saa. Kwa hiyo tutakwenda mbele zake kuomba toba. Jambo la tatu, utamsihi Roho Mtakatifu atusaidie na atuongoze katika maombi haya. Jambo la nne, tutasemesha siku yetu ya leo ambayo Mungu ametupa, siku mpya, siku ya Jumamosi, kwamba Mungu tunakuhitaji wewe na nguvu zako, kile ambacho Mungu amekikusudia ndani ya siku ya leo. Tunajua rehema za Mungu ni mpya kila siku. Ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii, ile kwamba ametufadhili na kutupa siku. Yamkini kuna vitu vizuri ambavyo Mungu amevipanga, lakini na kuzimu pia nayo imepanga kupitisha hivyo vitu ndani ya masaa, dakika, asubuhi, mchana, alasiri, jioni, usiku. Kuzimu inaweza kupitisha chochote, na ndio maana anasema atatutoa katika saa ya kuharibiwa. Kumbe huwa iko saa ambayo shetani anaweza akaitumia kuharibu maisha ya mtu. Amen. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa ajili ya siku na kuielekeza siku yetu ikae vizuri. Anasema tuielekeze siku yetu ishike miisho ya nchi ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Kwa hiyo waovu huwa wapo ambao wanakuja kututawanya na kutuvuruga ndani ya siku. Haleluya, mtu wa Mungu. Jambo jingine tutakwenda kuomba sasa kwa ajili ya kusemea mwaka, lakini usisahau kuombea nchi, usisahau kuombea watu, usisahau kuombea wanaosafiri. Tunakataa kuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za mashetani. Hakuna mfupa utakaovunjika wala damu itakaomwagika. Hatutakufa bali tutaishi na yasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo mpendo wangu na rafiki yangu, tunakwenda kuomba. Jiombee, wekeza sana katika kuzungumza na kunena yale ambayo unatamani Mungu afanye, na Mungu wa mbinguni atatenda katika jina la Yesu. Basi tuende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Jina lako litukuzwe e Bwana. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Asante kwa kutulinda usiku kucha, ukatuepusha na mabaya, ukatuokoa na ukatupa neema ya kuamka tena, maana umesema wewe haulali wala usinzii kwa ajili yetu, unajishughulisha sana na mambo yetu, na tumeuona wema wako. Hakika sisi kuamka kwetu tunakiri kabisa ya kwamba ni wewe ambao umetenda, ni wewe ambao umetusaidia, ni wewe ambao umetufadhili, tukaweza kulala na kuamka kuiona tena siku nzuri ya leo. Liinuliwe na litukuzwe mno jina lako. Wewe ni mlinzi wa Israeli. Umesema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hatujaamka kwa sababu tu ya ule ulinzi tuliojiwekea wa namna ya kibinadamu. Wewe peke yako ndiye mlinzi wetu. Hao watu tuliowaweka walinde manyumba yetu, walinde kazi zetu, walinde biashara, ni wanadamu, ni wanadamu tu. Lakini wewe ni Mungu tulindaye. Wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Wewe ambao umeitegua mitego na nafsi zetu zikaokoka. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya familia zetu, waume na wake na watoto na watu wote wa nyumbani mwetu. Asante kwa ajili ya ndugu na jamaa zetu. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako mwingi. Liinuliwe na kutukuzwa mno jina lako takatifu. Asante kwa fadhili zako e Bwana. Asante kwa rehema zako. Asante Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umetenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza Baba, vyote hivyo ni vya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Mungu wa milele, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wetu, ninakushukuru kwa kutuamsha, ninakushukuru kwa utulivu uliotupa. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako e Bwana Mungu. Katika jina la Yesu ninalibariki jina lako takatifu, nikisema asante kwa sababu umetenda makuu, nikisema asante kwa sababu umefanya. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza na uungu Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru mno Kristo Mfalme. Ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa fadhili zako, nakushukuru kwa matendo yako mema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya ile familia, asante kwa ajili ya yule baba, asante kwa ajili ya yule mama, asante kwa ajili ya wale watoto. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya wagonjwa uliowaponya, asante kwa ajili ya wale wamama waliojifungua usiku wa leo. Baba, ninasema asante kwa sababu ni mkono wako umefanya hayo yote. Ni nani ambaye angeweza kutuokoa? Ni nani ambaye angeweza kututendea? Ni nani ambaye angeweza kutuokoa na ghadhabu ya giza ambapo kuzimu ilikuwa Mapigo yake usiku, lakini Mungu mtakatifu katusaidia. Umesema jua halitatupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Kumbe usiku mwezi ungeweza kutushambulia, lakini Baba wewe ukatusaidia, ukatuokoa na mikono yao iliyokuwa imenyooshwa ili kututenda mabaya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Baba kwa kutujalia kuiona tena siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kile cha kwako ambacho umekiweka ndani yetu, ambacho Mungu kimeendelea kutupa nafasi ya sisi kuwepo, na sisi Bwana kuamshwa tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kifo chako msalabani ambacho Mungu kimetupa sisi uhalali wa kupaingia patakatifu pako kwa ujasiri. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu mwaminifu, pokea sifa Baba wa milele, pokea sifa, maana peke yako umetenda. Heshima na mamlaka na nguvu na utukufu na uweza na uungu vyote ni vya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru wewe uliye mlinzi wetu. Umesema malaika wanafanya kituo ili kutuondolea hao wanaotutabisha. Hakika Baba, tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako, tumeuona mkono wako e Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa Mungu wa mbinguni, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa Emanueli. Tunakushukuru jemedari, tunakushukuru kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, tunakushukuru kimbilio letu na nuru na mwanga wa njia zetu. Nasema asante, asante Baba, asante, maana umesema kwao itasikika sauti ya shukurani, itasikika shukurani na sauti ya hao watu wachangamkao. Baba, katika jina la Yesu tunasikia fahari kuamshwa, tunasikia furaha kwa sababu kuna waliolala wa kuamka, kuna wengine wako mahospitalini Bwana. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya ile neema umeondolea maumivu na mateso. Asante kwa kutupa siku nzuri ya leo. Asante kwa ajili ya zile baraka zilizofungwa ndani ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya yale mema ambayo Baba umeyakusudia kwetu, maana unasema unayajua mawazo unayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Utupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa rehema nyingi na fadhili zako kuu na za ajabu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya nchi yetu, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya wanaosafiri, Mungu umewalinda usiku kucha. Asante Mungu mtakatifu kwa jinsi ambavyo umeendelea kutetea taifa letu la Tanzania. Baba, ninakushukuru, umetuondolea mateso, umetuondolea uharibifu, umetuponya na magonjwa na hatari zote. Asante hata kwa ajili ya mvua ambazo zinaendelea. Baba, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Wewe peke yako Mungu umetenda. Hakika uweza na nguvu na mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa milele, katika jina la Yesu najinyenyekeza kwako Mungu mtakatifu, maana imeandikwa tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zipate kuja nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Nami nakuja kwako Baba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninashuka mbele zako Mungu, natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya nafsi yangu, natubu kwa ajili ya roho yangu, natubu kwa ajili ya mwili wangu, natubu kwa ajili ya kinywa changu, natubu kwa ajili ya masikio yangu nilipozungumza yasiyofaa, niliposikiliza vitu ambavyo viovu, macho yangu yalipotazama vitu vibaya kati ya mwili wangu wote unajisi, mikono ilipofanya vitu vibaya, miguu ilipokimbilia uovu. Baba, natubu kwa ajili ya mwili wangu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya nafsi yangu, ninatubu kwa ajili ya fikra zangu. Baba, naomba toba na rehema, naomba unisamee e Bwana. Ninatubu na kurejea kwako. Ninatubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu. Baba wa rehema, katika jina la Yesu, chochote unachokitazama katikati yetu ambacho hakikupendeza, ambacho kimekuwa sababu ya sisi kutengwa na uso wako, ninakusihi Baba wa rehema, katika jina la Yesu, damu yako ya thamani ya agano jipya inayoondoa, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, na achilia hiyo damu yako e Bwana ikapite na kutakasa na kutusafisha, ikaondoe chochote ambacho kinatuzonga, kinachotutenga na uso wako. Ndipo Baba natubu kwa ajili ya watu hao wanaonisikiliza mahali popote walipo, maana umesema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Ninatubu kwa ajili yao, kwa ajili ya nyumba zao, wake zao, watoto wao, waume zao, ndugu zao, mali zao na kila walicho nacho. Baba, tunaomba toba na rehema, tunaomba utusamee e Bwana, tutakase, tuoshe kwa hisopo ya damu yako tupate kufaa mbele za uso wako, maana umesema tutubu na kurejea ili dhambi zifutwe. Ndipo Baba tunajidhabihu kwako tena, nikikusihi Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, unirehemu na kunisamee, tusamee, samee baba yule na mama yule, kijana yule wa kike na wa kiume, watoto wale e Bwana. Baba, tunatubu juu ya yale yote ambayo yametufarakanisha na uso wako, maana imeandikwa sikio lako si zito hata lisiweze kuokoa.
Isiweze kusikia. Mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Umesema maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Baba wa rehema, Mungu wetu, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba uturehemu, tusamee, tutakase, tuoshe kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Baba yetu wa mbinguni, niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unaendelea kuwepo, unayetenda ili jina lako lipate kutukuzwa. Najidhabihu kwako Mfalme wa amani katika jina la Yesu. Ninashuka kwako Bwana, uturehemu, utusamee, ututakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe uliye mwaminifu na wa haki, Baba utuhurumie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, katika jina la Yesu ninatubu kwa ajili ya malango yetu, natubu kwa ajili ya kazi za mikono yetu, natubu kwa ajili ya maofisi yetu, natubu kwa ajili ya biashara, natubu Bwana kwa ajili ya kila tunachokifanya, kwa ajili ya utumishi wetu, nyumba zetu, ardhi tunazoishi, katika jina la Yesu Kristo. Ninatubu kwa ajili ya maeneo tunakofanyia biashara, ninatubu kwa ajili ya mahali tunakosali. Baba, naomba toba na rehema juu ya ardhi yoyote ambayo inahusika. Nasimama kama kuhani nikiendelea kuomba toba na rehema. Ninaomba Baba utusamee chochote ambacho ni sababu ya sisi kutengwa mbali na wewe. Ninakusihi katika jina la Yesu utusamee Bwana, ututakase, uturehemu, utusafishe, tupate kufaa mbele zako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Katika jina la Yesu tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako e Bwana siku ya leo, tunaomba huruma zako Mungu mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu tuhurumie. Baba, katika jina la Yesu turehemu. Baba, tusamee. Baba, ninatubu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, ninatubu kwa ajili ya malango yake na kuta zake, ninatubu kwa ajili ya damu zilizomwagika katika nchi hii, ninatubu kwa ajili ya utekwaji wa watu, ninatubu kwa ajili ya watu wanaouliwa, ninatubu kwa ajili ya damu zilizomwagika kwa njia ya ajali, ninatubu kwa ajili ya damu zilizomwagika kwa ajili ya utoaji mimba. Ninatubu ee Bwana na kuomba rehema. Chochote ambacho Mungu mtakatifu kimefanyika kinyume na mapenzi yako Baba, nakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe Mungu uliye mwaminifu na wa haki, Mungu wa milele mtakatifu, Mungu mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, utuhurumie, utusamee, takasa viongozi wetu. Natubu kwa ajili ya rais, natubu kwa ajili ya makamu, natubu kwa ajili ya waziri mkuu, natubu kwa ajili ya bunge, natubu kwa ajili ya mahakama, natubu ee Bwana ajili ya malango ya mitaa tunakoishi, ule uovu unaoendelea kwenye mitaa, vitu vinavyotendeka kwenye ardhi za mitaa yetu. Baba, katika jina la Yesu namwaga damu yako ikapite e Bwana, ikasafishe na kuondoa chochote ambacho si cha kwako. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye barabara za mikoa, kwenye barabara za wilaya, kwenye barabara za tarafa, kwenye barabara za vitongoji na kaya. Na achilia damu ya Yesu Kristo. Mungu, damu ikapite na kusafisha na kuondoa damu zinazolia, ikatuondolee kila laana iliyoachiliwa. Mungu, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase e Bwana. Na tubu kwa ajili ya vyanzo vyetu vya uchumi. Mungu, nakusihi katika jina la Yesu, mahali tulipokuacha shetani akapata uhalali kwa ajili ya kazi zetu kwenye biashara, ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, uturehemu, utusamee, ututakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu wetu, maana umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ninarudi kwako Mungu mtakatifu nikiomba neema yako Roho Mtakatifu. Wewe uliye mtakatifu, umesema unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mfalme mwema, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, karibu uwe nasi e Bwana. Umesema tutieni, tutieni, tengenezeni barabara, yaondoeni mawe yake, ondoa kila kikwazacho. Ninaondoa chochote kinachokuzuia Roho Mtakatifu kutenda kazi juu yetu, kufanya kazi kwenye maisha yetu. Ninaomba uongozi wako Roho Mtakatifu siku ya leo, utuongoze, utufundishe, utushauri, utuonyeshe njia tutakayoiendea, na zaidi ya yote jicho lako Baba likitutazama, ukatutazame Roho Mtakatifu. Tazama watoto wetu, kazini kwetu, kwenye biashara, popote tutakapokuwa, kwenye utumishi, mahali popote, tunaomba uongozi wako Roho Mtakatifu. Pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote, pasipo mkono wako sisi hatuwezi chochote. Ninakusihi Mfalme katika jina la Yesu, uwe nasi mwamba Imara Mwokozi wetu, wewe unayetuwazia mema uwe nasi, wewe uliye kimbilio letu uwe nasi, msaada wetu wa karibu uwe nasi jemedari, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi Kristo mwema mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu uwe nasi, uwe nasi Jehova, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya uwepo wako Roho Bwana. Ria makoria mando ribosaya rapakando ribokora mandira resantara makora makori rikikindiri mando robokoria, katika jina la Yesu na iachilia damu ya Yesu katika lango la siku. Asante kwa ajili ya siku mpya leo, siku ambayo umeifanya wewe. Umesema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia. Hii ni siku ambayo Mungu umetupa. Na achilia damu ya Yesu katika lango la asubuhi, na achilia damu ya Yesu kwenye lango la mchana, na achilia damu ya Yesu kwenye lango la alasiri, na achilia damu ya Yesu kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku. Damu ya Yesu ya agano jipya ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu katika jina la Yesu Kristo. Ninasi damu yako e Bwana, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu itusafishe, ikapite hiyo damu yako itusafishe, ikapite hiyo damu yako ikatusafishe, ikapite hiyo damu yako ikatutakase, damu yako ya thamani ikatutakase. Damu yako ya thamani ikatutakase, hiyo damu yako Kristo ikatutakase. Baba, damu yako ikapite, ikatakase lango la siku, ikatutakase e Bwana, ikaondoe chochote ambacho ni kinyume na mapenzi yako. Maana umesema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kimepandwa kinyume na kusudio lako ndani ya siku ya leo, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho na ng'oa kila mapando yao, mapando ya ajali, mapando ya magonjwa, mapando ya misiba, mapando ya hasara, mapando ya mateso, mapando ya uchungu na huzuni, mapando ya habari mbaya, chochote kilichopandwa kwa maneno na kwa tendo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, panda asilolipanda Baba wa mbinguni itang'olewa. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho na ng'oa kila kilichopandwa kwenye ndoa, kila kilichopandwa kwa watoto, kila kilichopandwa kwenye hiyo biashara, kila kilichopandwa kwenye afya, kila kilichopandwa kwenye nyumba zetu, kila kilichopandwa kupitia lango la chakula, kila kilichopandwa kupitia hewa, kila kilichopandwa kupitia maji, kila kilichopandwa kupitia ardhi. Baba, katika jina la Yesu, naachilia damu ya mwana kondoo kwenye vyakula tutakavyokula siku ya leo, kwenye maji tutakayokunywa, chochote tutakachokitumia Baba, kwa wale tutakaokutana nao na kusalimiana nao, chochote ambacho Mungu kuzimu imekiachilia kwa damu ya mwana kondoo, na ng'oa na kuharibu kabisa, na ng'oa katika jina la Yesu. Hao wasimamizi wa kipepo waliosimamishwa kwenye malango yetu, waliowekwa kwenye nyumba zetu, waliowekwa kwenye fensi zetu, waliowekwa kwenye majiko jikoni tunakopikia, waliowekwa kwenye mahali petu pa kulia chakula, waliowekwa sebuleni na vyumbani, waliowekwa sehemu za biashara, mahali petu pa kazi, na wang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Hao walinzi wa kipepo walioachiliwa ili kusababisha mateso, walioachiliwa kusababisha mauti, waliowekwa kuleta uchungu na huzuni, kuleta magonjwa na misiba, kwa damu ya Yesu Kristo wapigwe na kuondolewa. Miungu yote iliyosimamishwa ikahukumiwa kwa jina la Yesu. Ibada na sadaka zilizofanyika ili kutushikilia na kutufunga, kwa damu ya Yesu natengua hizo ibada, na haribu hizo ibada, na haribu hizo ibada, na haribu hizo ibada zote. Ibada za wafu zinaharibiwa, ibada za miungu na mizimu zinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ibada ambayo inaenda kufanyika siku ya leo, ambao Mungu mtakatifu ni kinyume na wewe e Baba, katika jina la Yesu, kila ibada zinahukumiwa, zinaharibiwa ambazo ni kinyume na Mungu, na sadaka zao zinaharibiwa, agenda zao zinabatilishwa, mashauri yao na manuizo yao yanatenguliwa kwa jina la Yesu, vinatenguliwa vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, usimame nasi, utusaidie, ututoe katika mikono yao walionyoosha mikono kutenda mabaya, hayo mabaya yaliyopangwa ndani ya siku ya leo, pigo lililoachiliwa kwa asubuhi, mchana na jioni, hiyo ghadhabu, anasema shauri mliyoshauriana na kuzimu itabatilika. Na makubaliano waliokubaliana na kuzimu yanaharibiwa kwa jina la Yesu, hayatakuwa wala hayatasimama. Maneno yao yanatenguliwa na kuharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunavuruga kila kalenda za uovu, tunavuruga mikakati yote ya shetani, madhabahu zote za giza zinabomolewa, tunajitoa kwenye mikono yao, maana anasema Nebukadneza mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, riko sanda ramakoria, na mkononi mwake na kula Yerusalemu, akitazama mahindi na kuuliza terafi. Baba, katika jina la Yesu, huko kwenye mikono yao, mikono ya waganga, warozi na washirikina, watuchukiao, watesi, wasiotupenda, waliokamata njia zetu na hatua zetu, waliokamata amani yetu, ndoa zetu na watoto wetu, wamekamata akili na fahamu zao, kwa damu ya Yesu Kristo tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao. Kila magereza tuliofungiwa, tunavunja hayo malango ya magereza. Walinzi wa kipepo wanapigwa, nao walinzi wanaolinda hayo magereza, wanaolinda magonjwa, wanaolinda misiba, wanaolinda mateso, wanaolinda ulevi, wanaolinda hizo tabia mbaya za watoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wanaolinda uvutaji bangi, wanaolinda uongo, kwa jina la Yesu, walinzi wa kipepo wanapigwa, vya kwetu vinaachiliwa. Tunatoka kwenye mikono yao, tunatoka na vya kwetu na nafsi zetu na watoto wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Siku yetu naiweka mikononi mwako Baba, ukatuangazie nuru yako na kutufadhili, ukatupe amani yako e Bwana, kila mahali tutakapokuwa tukauone wema wako. Bariki kazi za mikono yetu, bariki vyanzo vyetu vya mapato maofisini e Bwana, habari njema ikawe kwetu e Bwana. Tunakataa habari mbaya, maana umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Baba, miguu ya habari njema ikawe kwetu. Tunakataa habari mbaya, tunakataa taarifa mbaya kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa misiba, tunakataa chochote kibaya. Mungu, tunaomba ukatuongoze, uwe kwetu nuru yetu na mwanga wetu, ukatufanikishe kila mahali katika jina la Yesu, ukatulinde na kutenga na wanaotuwinda katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu ukatuzingire kwa kibali chako kila upande, ukatuzingire kwa kibali chako kama vazi. Mungu, utukufu wako ukawe juu yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya siku ya leo, maana tunajua wewe ni mwaminifu na wa haki, na ahadi zako ni ndio na ni kweli, na umezikuza ahadi zako kuliko jina lako. Hujawahi kusema uongo e Bwana. Utatufanikisha kwa kila hatua na kwa kila tendo jema katika jina la Yesu Kristo. Ndipo tunasimama katika lango la mwaka 2025. Nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa kwanza, simama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa pili, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa tatu, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa nne, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa tano, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa sita, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa saba, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa nane, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa tisa, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa 10, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa 11, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la mwezi wa 12. Baba, nasimama na damu ya Yesu kwa kila Jumatatu ya mwaka 2025, nasimama na damu ya Yesu kwa kila Jumanne ya 2025, nasimama na damu ya Yesu kwenye lango la siku ya Jumatano 2025, nasimama na damu ya Yesu kwenye kila Alhamisi ya 2025, nasimama na damu ya Yesu kwenye kila Ijumaa ya 2025, nasimama na damu ya Yesu kwenye kila Jumamosi ya 2025, nasimama na damu ya Yesu kwenye kila Jumapili ya 2025, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde, mwezi kwa mwezi, kwa mwaka mzima, siku zote nazikomboa kwa damu ya mwana kondoo. Ninausemesha mwaka 2025, mwaka 2025, sikia maneno ya kinywa changu nami ninanena kwa kuwa Bwana amekuvika taji ya wema, utaachilia uzima na baraka katika siku zetu, utatufanikisha na utakuwa upande wetu, utatuzalia yaliyo mema, tutaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, tutafanikiwa tunapotoka na tunapoingia. Hakuna ubaya utakaopita juu yako, hakuna gharika itakayotuzoa, hakuna chochote kitakachotuzuia, hakuna pigo wala ghadhabu itakayokuwa juu yetu, maana mkono wa Bwana ndio utakaotubeba katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema niondoke niangaze kwa kuwa nuru ya Bwana imekuja. Ninaangaza katika jina la Yesu. Nitaangaza 2025. Nitakuwa wema wa Bwana utakuwa juu yangu. Nitafadhiliwa ninakotoka, ninapoingia. Watoto wangu wataangaza, biashara zangu zitaangaza, utumishi wangu utaangaza na kuwavuta wengi. Maana unasema utukufu wa Bwana umekuzukia, utukufu wa Bwana umezuka, utukufu wa Bwana umezuka. Maana umesema, maana tazama giza itafunika dunia, lakini giza kuu litazingira kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Hakuna giza itakalonifunika, hakuna giza itakayofunika kazi zetu, hakuna giza itakayofunika maisha yetu, hakuna giza itakayofunika majina yetu, hakuna giza itakayofunika ndoa zetu, hakuna giza itakayofunika elimu za watoto wetu, hakuna giza itakalotufunika. Hata kama wengine watafunikwa, sisi tunasimama na damu ya mwana kondoo inayoweza kuondoa giza. Nuru ya Bwana itazuka, maana imeandikwa, nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza, kwa damu ya Yesu. Na ukasema mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitatukaribia. Hakuna giza itakalotupata. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, Uende pamoja nasi, ukatuangazie utukufu wa Bwana ukatuzukie. Nasema Bwana atakuzukia wewe na utukufu wa Bwana utaonekana juu yako. Baba, utukufu wa Bwana, utukufu wako ukaonekana, utukufu wako ukaonekana, utukufu wako ukaonekana kwa watoto wetu, utukufu ukaonekana kwenye biashara zetu, utukufu ukaonekana Baba, katika kila kitu tutakachokifanya Baba, utukufu wako ukaonekane katika jina la Yesu. Umesema na mataifa wataijilia nuru yako, mataifa wakaijilia nuru Baba, kile tutakachokifanya kikakue na kustawi na kikawavute wengi, kikawavute watu wema, kikawalete watu wengi kwako, watu wakafanikiwe, watu wakatujie kwenye biashara, watujie makazini, wakatujie kwenye utumishi, wakatujie yale tunayoyafanya. Mungu yakakupe wewe heshima, yakakupe utukufu katika jina la Yesu. Umesema na wafalme wataijilia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, watu watakusanyana na kukujilia wewe Baba. Watu watatujia kutoka magharibi, kutoka mashariki, kaskazini na kusini, kwa ajili ya kile umeweka ndani yetu. Kwa wanaofanya biashara, watu wengi kutoka magharibi, mashariki, kaskazini wakawajie. Kwenye utumishi, watu kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini wakakujie na kukujua wewe. Kwenye maofisi Baba, vile vipawa vikawavute wengi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kila ambacho umewekeza ndani yetu kikawavute wengi, tukaangaze, tukafanikiwe, tukainuke, tukashinde, tukamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Watu wema wakatujie, maana umesema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako Baba. Ukawainue wengi, ukatuletee wengi wakutufanikisha, tukavute vile vitu vyetu, vile vipawa vikawavute wengi, asiwepo wa kutuzuia. Tunakataa kila roho ya upinzani, tunaondoa uzito, maana umesema kwa kuwa na kufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao. Baba, hao wa kupinga, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaondoa kila upinzani, tunaondoa kila uzito, tunaondoa kila vikwazo, tunaondoa kila mazuio kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye kazi zetu, biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme amani, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana, ukatuangazie, tufanikishe e Bwana, tupe kuneemeka na kushinda, tukatawale, tunamiliki, maana umesema umetupa mamlaka ya kumiliki na kutawala. 2025 tukamiliki, tukatawale kila upande, tukamiliki uchumi, tukamiliki afya, tukamiliki vitu katika jina la Yesu. Tunasemesha vitu, tunasemesha watu, kila vitu vikatuitikie, watu wa wema wakatuitikie, fedha ikatuitikie. Baba, tupe kibali chako, ongoza hatua zetu, tupe kushinda na kufanikiwa katika jina la Yesu. Tuneemeshe Bwana kwa kila namna, mfalme, tupe kushinda, tupe kustawi. Bariki watoto wetu wasome na kufaulu sana, amani kwenye ndoa zetu, tupe maridhiano kwa damu ya mwana kondoo, tupe kibali mbele ya waume na wake katika jina la Yesu. Tupe kibali maofisini, kila tunavyovifanya vikafanikiwe katika jina la Yesu. Umesema tukukabidhi njia zetu na mawazo yetu yatadhibitika. Ukasema tutakuwa mbali na kuonewa, tutadhibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. 2025 ninakataa maonevu, ninakataa magonjwa, hatutakwenda hospitali, hatutatoa fedha zetu kwa ajili ya kutibia afya zetu, bali tutatoa fedha zetu kwa ajili ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Na Mungu tukakutendee makuu. Umesema wale wamjuao Mungu wao watatenda makuu. 2025 ni mwaka wa kutenda makuu. Tupe kutenda makuu, tupe kumiliki, tupe kuenea kila upande, tupe kustawi e Bwana, tupe kuchanua Baba, tupe kuongezeka katika jina la Yesu. Hakusiwepo zuio lolote, kusiwepo cha kutukwamisha katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu unaenda kutuonekania 2025. Sikia, sisi ni wamiliki na watawala, sisi ni washinda zaidi ya kushinda, sisi ni wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tawala nyumba zetu, tawala kazi zetu, tawala ndoa zetu, tawala maisha yetu, tawala kila kitu cha kwetu. Tunajidhabihu kwako e Bwana, maana katika jina la Yesu anasema ndivyo mtakavyo liketisha jina langu. Tunaliketisha jina la Bwana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Tunaliketisha kila Jumatatu mpaka Jumapili. Tunaliketisha kwenye masaa yake yote. Tunaliketisha jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, wewe ni nuru yetu na ngome yetu. Umesema watenda mabaya walipotukaribia walijikwaa wakaanguka. Kila watenda mabaya watakaoinuka wajikwae na waanguke, waaibike na wafedheheke katika jina la Yesu. Baba, tunaomba 2025 ukatufanyie ishara ya wema, tudhibitishe e Bwana, ukatufanyie imara Kazi zetu na kazi zetu zikadhibitike. Tupe kustawi, tupe kuenea, tupe kuongezeka, tupe kushinda, tupe kuenea kila upande. Mungu, kila yaliyoshindikana yakawezekane, kila tulioshindwa tuweze kuyafanya, kila kilichoshindikana 2024 Baba tuwezeshe 2025. Mahali tulipokandamizwa tupe kuinuka, maana unasema unamuinua mnyonge toka mavumbini, unamketisha mbele ya wafalme. Baba, ukatuinue mahali tulipochoka na kukata tamaa, ukatuinue. 2025 ukawe ni mwaka wa historia, ukawe ni mwaka wa urejesho, ukawe ni mwaka wa kuenea, ukawe ni mwaka wa uzima, ukawe ni mwaka wa kufanikiwa. Fungua na fikra zetu na akili zetu, tupe macho ya kuona sawasawa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukatuonyeshe njia sahihi tupasayo kuiendea, tukafanikiwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa sababu na uhakika ya kwamba wewe unaenda kufanya makubwa ili jina lako litukuzwe. Ninakushukuru Mtakatifu kwa sababu unafanya. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo yako, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Heshima na nguvu na mamlaka na ukuu na uweza ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya mwaka 2025, asante kwa kutujalia kumaliza mwaka huu 2024 salama. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye siku zilizobaki. Tunakataa tutaangamia wala tutaharibikiwa. Chochote kibaya hakitakuwa fungu letu. Utatupa kumaliza mwaka salama, maana wewe ndio ulianzisha kazi njema. Wewe uliyetoa Januari utatufikisha mwaka 2000, utatusaidia kumaliza mwaka salama na tutaingia 2025 salama. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Mfalme tumeomba na kushukuru. Asante kwa sababu tuna uhakika na wewe ya kwamba hujawahi kushindwa. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza na ukuu vyote ni vya kwako Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Baba tumeomba na kushukuru, na siku yetu na idhabihu kwako, tukiomba ulinzi juu ya viongozi, juu ya nchi yetu, juu ya familia, juu ya watoto, juu ya chochote cha kwetu, tukalindwe na wewe, maana imeandikwa tunalindwa kwa nguvu zako kwa imani, na sisi tunaamini katika Kristo Yesu ya kwamba umetenda. Ni katika jina la Yesu, amen. Pendwa wangu msikilizaji, nakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Siku yako imebarikiwa na ukauone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakukaribia. Kila chochote ambacho kuzimu imekikusudia hakitakuwa fungu lako. Apandacho mtu ndicho avunacho. Yeyote aliyeinuka kufanya vita na wewe akavune sawasawa na kazi ya mikono yake. Siku yako ni njema na Mungu akutunze. Amen.